Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala pia akatuambia qaulan karima, tuongee ule ukweli ambao unaitwa qaulan karima, ile lugha ambayo laini, na hii akaihusia kwa wazazi. Wakadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima. Allah anasema ameshahukumu, ameshapitisha maamuzi kwamba hapana kuabudiwa isipokuwa ni yeye, na pia wazazi wako wafanyie ihsan, wafanyie ihsan. Hapa Mwenyezi Mungu wakusema wafanyie wazazi wako wema, hapana, ufanyie ihsan, sio wafanyie wema, ni ihsan. Kwa nini asiseme wafanyie wema wazazi wako? Wema ni vile mzazi wako unahakikisha anakula, anashiba, akitaka nguo unamnunulia, akitaka simu unanunua, atakacho chochote wewe unamnunulia. Huo ni wema, sio ihsan. Na anachotaka Mungu tuwafanyie wazazi ni ihsan. Ma huwa al-ihsan? Ihsan ni vile wewe unakaa unawaza tu, inawezekana ule mzee zile nguo zile ashachoka zile, unaingia dukani unatafuta zile pamba zile kali, mashati mazuri mazuri, unamletea kabla yeye hajakuomba. Unakaa unamwazia huyu mama huyu, isijekuwa leo ana hamu ya nyama huyu. Umepata hela, unaingia sokoni, unamnunua kuku, unaleta nyumbani kabla yeye hajafikiri, kabla hajakuomba. Kuna hali zingine ndugu zangu zinajionyesha tu. Unamuona kabisa mzazi wako amevaa yebo yebo, ameiunga na pini. Tena akikuona wewe ndo anawaambia wajukuu zake, hebu nileteni ndala zangu niende dukani. Anataka uzione. Unaona kabisa mzazi wako avaa yebo yebo, nje pale umepaki X-ray pale ya milioni 6. Ndugu zangu, hiyo sio ihsan. Allah anasema wazazi tuwafanyie ihsan, wabil walidaini ihsana. Lakini baada ya hapo wakasema imma yablughanna indaka alkibaru ahaduhuma, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma. Ikatokea wao wamefika hali ya uzee. Maana kuna uzee kumfika mtu na kuna mtu kufika uzee. Uzee ukimfika mtu, unaona mtu kabla ya wakati kashazeeka, maisha magumu, midomo imeingia ndani hivi, utafikiri anamung'unya ukwaju, njaa. Ukimwona tu mtu sura yake unajua huyu ni njaa. Usisubiri akuombe, ndugu zangu katika imani. Alhalu yatakallam, hali ya mtu inaongea. Msaidie mzazi wako mpaka ihsan ikawafika wao, wakafika uzee, yani umri umeenda mpaka ikafika wao ni wazee. Tena wakiwa wakati huo wewe uko hai, na wala hii tusiisingizie hii indaka ikawa ni dharfu makani kwamba lazima wawe miguuni kwako pale, unaishi Charambe, unafanya kazi uhasibu, wale wazazi wako pale. Mwenyezi Mungu amesema indaka alkibara, kwamba wale wakipanda basi wakarudi Mchukwi, kwamba wajiangalie wenyewe kule, kwa sababu kuna mashamba ya miogo. Indaka hapa ni dharfu zamani, muda wa kuwa wewe upo hai, iwe unaishi Pakistani, uwe unaishi Japani, uwe unaishi Marekani, Ulaya. Leo dunia ni kijiji, unatuma mpaka Tigo Pesa sasa hivi inaingia Marekani sasa hivi. Kuna mtandao fulani ukituma tu inashuka kutoka Sweden, inatumwa kutoka kule inaingia kwenye Tigo Pesa. Kwa hiyo wazazi wako wajibu uko pale pale, mithali wewe uko hai. Na kisha akasema wala usiwang'ate kidole ile. Mzazi anakwambia mwanangu, hebu nilete kitu fulani. Yani ile ndio uffin kwa Kiarabu. Wala tanharuma, wala usiwakaripie. Wakul lahuma qawlan maarufa, wakul lahuma qawlan karima, sema nao lugha ile ambayo kuwa ni lugha laini, lugha nzuri kabisa. Lugha ya tano ambayo tusema ni qawlan maisura, hii ipo katika Bani Israil. Wa imma turidanna anhum ibtighaa rahmatin min rabbika tarjuha, na ikiwa unajitahidi Unajitahidi kila hali, watoto mpaka wa mkeo unasomesha, unapambana, ubagui wewe, hawa ni wadogo zako ama ni watoto wa mkeo, unajitahidi kila hali, na unajitahidi mengine unaambiwa unafanya kama huyasikii. Hawa wadogo zako tena wanarudi saa 8 usiku. Jamani, maongezi gani hayo? Au mnataka tu nseme mkamwambie mama kule, kaka kule mjini, basi anatutaka sisi saa 2 tu tuendani tu tushalala, manake kama watoto wake, manake huyu kaka anavyotufanya sisi huko mjini, mwanao anavyotufanya sisi kama wale watoto wake wadogo wadogo, saa 2 tu tuendani. Hivi kweli mama? Kumbe wanarudi saa 8 usiku, wagongi wafunguliwe. Ukiongea hao wanaongea sana. Fa imma turidana anhum ibtighaa mardatin min rabbika tarjuha wa imma turidana anhum ibtighaa rahmatin min rabbika. Unataka wewe kumfurahisha Mwenyezi Mungu kwa kukaa vizuri na jamaa zako, unajitahidi ala kulli hali, usiwauzi usiwakere, lakini unakuta mengine anakuwa mazito. Basi Mwenyezi Mungu anashauri, anasema faqul lahum qawlan maisura, zungumza nao lugha ya kati kwa kati hivi, ukweli, lakini sio unakandamiza sana. Na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia ule umbea, maana yake wale wanawake aliyokuwa amewaoa na Mtume ni binadamu, ni kama wanawake hao wa kawaida, ni binadamu, na kuna tabia ya wanawake, maneno maneno, akisikia neno basi linamuwashawasha mpaka aliseme, utafikiri kabeba mzigo umemwelemea manake. Tena anambia shoga, na mzigo hapa nataka niutue. Nini? Na neno liko hapa limenielemea hilo. Neno gani? Neno tu hivi kasikia na sio kweli pengine. Kwa hiyo wanawake kuna maneno fulani waliyasikia maneno yale wakaambiana. Kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hayapendi maneno yale yafike, alitoa baadhi ya mikakati yake. Bwana Mtume kama kiongozi ana mikakati, kama binadamu mwingine anaishi ana mikakati ya watoto, mikakati ya kimaisha, ya familia, ya biashara. Kwa hiyo akamtajia mmoja katika wake zake mikakati yake. Yule akamwambia, lakini usimwambie mtu yoyote. Na hii ni kawaida yetu wanaume. Unamwambia bwana, mimi unakumbuka nilijaza fomu wakati ule mke wangu? Ndio. Unakumbuka nilipiga picha passport size? Ndio. Unakumbuka kuna mtu mmoja alikuja hapa na gari akanichukua? Ndio. Ndio, mwaka juzi vile. Mwaka juzi. Basi wameniita jana. Hivi kesho mimi asubuhi naenda kwenye interview. Mungu akijalia. Mungu akijalia hiyo kazi yenyewe, mke wangu sisi si wa kuishi tena Mbagala. Maisha tena sio haya. Maisha mengine kabisa mke wangu. Sasa lile linakuwa dukuduku kwa mwanamke. Linamuwasha hapa, anaona neno lile zito. Basi atamwambia huyu, lakini usiseme. Lakini usiseme. Sasa ikapita kwa wakeze, ikamfika Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akakasirika. Sasa angalia alichokifanya bwana Mtume, kwamba aliposikia ile habari wala hakumwambia wewe ulisema kadha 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 yote. Yeye kamtajia jambo moja tu. Kuna jambo fulani wewe umelisema wewe. Kataja moja tu katika ile listi ya mambo la karibu 16 pengine, kamtajia tu moja tu. Kumtajia moja maana yake nini? Maana yake kasikia, kayasema yamefika na yamerudi tena, kasikia, na yeye ajue kabisa ule umbea haufai. Lakini kama ni mimi na wewe, una mchana yote 1 2 3 4, alafu kibaya zaidi ukaongeza chumvi ukasema hivi wala sivyo hivyo. Mimi nilisema hivi wewe, nikwambia hivi mimi wewe. Lakini Mtume hakutaka huko kwa sababu ingemuumiza, kwa sababu mwisho wa picha ni mkewe. Pamoja na makosa, lakini ni mwisho wa siku ni mkewe. Bado furaha inatakiwa ndani ya nyumba. Kwa hiyo tuwe na tabia hiyo wakati wa kukosoa mtu karibu, ndio na wanakufuata watu kundi, wanakwambia shehe, wewe ndio unamuweza yule, wewe ndio rafiki yake. Hey. Unaona wamekufuata pale timu nzima, bwana wewe ndio rafiki yake. Kwa hiyo tunakwambia wewe mwambie rafiki yako, hatutaki hivyo sisi, hatutaki. Sasa na wewe ukitoka pale usende kusema yote, mwambie tu bwana, wale vijana wa pale wale wamenifuata mie, Tena wanasema kabisa wewe ndio rafiki yake. Ehe, nini? Maana ukishataja tu wale vijana wa pale au wale wazee wa msikiti ule pale au wale wazee wa kijiwe kile pale, tayari ushajua na maneno yenyewe yanayofuata. Maana ushajua wamelaumu, wameongea ongea hapa, lakini jambo la msingi hasa jambo fulani hivi unadonyoa tu moja tu. Usifanye hivyo rafiki yangu, haifai. Utamwona mtu kwenye ukweli analegea hivi. Usianze tena moja wakasema ya pili tena ule mzee fulani ndio anakandamiza kabisa. Unatengeneza suluhu, unatengeneza ubaya hapo. Kwa hiyo namna ya ukweli fulani unaufikisha, lakini katika namna ambayo Mwenyezi Mungu ameita maisura, namna nyepesi ambayo itambadilisha huyu, haitompa jazba akarudi kule kwa hasira, na wala pia vile vile wale hawataona kwamba kazi waliokutuma hukufanya, na unamwambia ni promise kwamba utabadilika. Wasije tena wale wazee kwangu, kwa makamu yangu mimi ni aibu wale wakijishtakia mimi kuhusu wewe, haipendezi. Wewe ni dada yangu, sawa, tumezaliwa pamoja, lakini wewe mkubwa, mie mdogo. Sasa shemeji anafika mpaka anasema hivi, jitahidi dada, ili asije akaleta tena kesi kama hiyo. Kaula maisura, lugha fulani hivi nyepesi nzuri hivi. Na kauli ya sita na ya mwisho ni ile kaula layina, kauli lugha laini. Unampa mtu ukweli lakini kwa lugha fulani laini hivi. Na lugha hii kwenye Qur'ani Mungu ameitaja katika surati Taha pale alipomtuma Nabii Musa na Harun waende kwa Firauni. Tukumbuke wakati huo enzi ya Firauni, yeye ndio kama ndio rais wa Marekani vile, mfano wake kwa leo. Mtu jabari mwenye majeshi, mkorofi. Allah anamsifu kwa ukorofi. Sijui kama kuna mwingine alisifiwa kwa ukorofi kama kwa lugha ile, maana kuna namna ya kumtaja mtu kwa ubaya lakini kwa lugha nzuri. Lakini Allah amemtaja Firauni kwa ubaya pia kwa lugha mbaya vile vile. Inna firauna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisaahum. Ametaja ubaya, ametaja ubaya wake. Sasa ile neno ala fil ardi, yani mtu ile kujibeba, kujiona wewe ndio wewe, hakuna anayekuzidi. Ukishaamua wewe hakuna wa kupinga, wakitaka na wasipotaka ndio hivyo hivyo. Ndivyo alivyokuwa Firauni. Musa anaambiwa ende akamwambie Firauni. Tukumbuke kuwa ni nabii, alikuwa Allah amemwahidi kwamba mimi nitakuwa pamoja na wewe, innani maakuma, mimi pamoja na wewe na huyu ndugu yako, asma'u, ninasikia, wa ara, na ninaona. Kwa hiyo nenda. Itakiwa pale kama ni mimi na wewe leo, kwanza wewe Firauni na kumchana tu maneno mabaya tu hivyo. Wewe kwanza kuanzia leo mimi nataka nikwambie ukweli. Unamchana vizuri. Alafu unamwambia kama lolote unalotaka fanya. Na leo ndo utajua kama mie nani leo. Kwa sababu kuna Mungu nyuma yake, kuna Mungu. Na ile kumuonesha tu ile advertise. Musa alivotia wasiwasi, ya Rabbi, unanituma kwa yule mtu jeuri, yule mtu jabari, si atanitafuna tafuna mimi anichane chane. Hebu umeshika nini mkononi? Fimbo, hebu tupa. Akitupa ni bonge la joka. Tunasoma tu kwenye historia ndugu zangu, lakini kwa kukadiria yule nyoka ambaye ile fimbo ya Musa kutoka hii taa ya kushoto mpaka huku ni kama upana wa Toyota Hilux. Tunavyokadiria kwa namna wanahistoria wanavyomuelezea yule nyoka, liki ni jijoka hapa na kule. Akishika hivi kwenye mkia kinarudi kijifimbo kidogo. Sasa hiyo tu peke yake. Nani anakuchezea barabarani? Nani anakutisha wewe? Nani usiona fanya ukorofi tu, unawaambia tu watu wakizingua unatupa tu fimbo chini pale, unazua tafrani, watu wanakimbizana afu unakamata. Sema nishawaambia, hamna jinsi ya kuniepuka mimi, mtafanya kadha, na kama mtaki naachia tena. Mnasemaje? Niachie? Hapana, usiachie. Ndio ingekuwa tu hivyo tu. Wewe angalia tu leo mtu babake OCD tu kwa mfano, mtu babake polisi tu wa kawaida tena, uangalie mtana anavyo vimba vimba hivi, unanijua mimi wewe, unanijua. Ategemea babake mbunge hivi, ategemea pengine babake ni mkuu wa kituo cha polisi, ana mbavu zake hapa tatu, basi anavimba huyu.
Yani yeye huyo hata ule upolisi wenyewe hana, yani tu cheo ni cha babake, cheo ni cha babake, sio chake yeye. Anavimba vimba. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia Musa na Harun, pamoja na yote haya na nguvu zilizopo za kumfanya Firauni asalimu amri na kupiga saluti ndani ya dakika 35, lakini Allah anamwambia waqula lahu qawlan layyina, na useme naye maneno laini, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Pengine kwa kutumia lugha laini ule ukweli unaomwambia sasa utamuingia, atavuta kumbukumbu yake, ataona ni mwenye kukosea, au yakhsha, ataingia hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na si kuogopa yule nyoka. Wakula lahu qawlan layyina, sema naye kwa hiyo Qur'ani inatutaka tuwe wa kweli, lakini ukweli wetu uwe ni ukweli usiochagua mazingira, hata kama ikiwa kuna maumivu tunaweza tukayapata. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ittaqullaha haythuma kunta wa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Mche Allah popote unapokuwa. Kumcha Allah ni kujizuia na mambo kama haya na mengine madogo na makubwa, ya siri na ya dhahiri, na ukachanganyika na watu vizuri. Sio watu wote wakigombana basi ni kwa sababu wewe, kwa sababu yako wewe. Watu waliishi vizuri kabla yako hapa, ulivyohamia wewe tu watu hawapatani. Ulivyopewa wewe tu nafasi basi watu hawaelewani tena. Kama ndio shule tena, wale walimu wa zamani wote wanahama mmoja mmoja, wengine wanaacha kazi. Watoto wanasikitika, masomo hayaendi vizuri, wale walimu waliowazoea wote wameondoka kwa sababu yako wewe hapo, umehamishiwa ile shule. Sasa vitu kama hivyo, ndugu zangu, tumche Allah.